Sasa kazi yenye tuko nayo leo, tunataka kupanda nyasi. So niko na mbegu ya nyasi hapa, na kazi ya kupanda nyasi hii tulishatandaza, nafikiri nilichukua video ya hiyo. Alafu inafaa tupe tupe hizo mbegu, alafu baada ya hapo tunafunika na hiyo hay. Lazima unafunika hay ndio maji isibebe tena, nafikiri inazuia ndege isikuje ikule. So hiyo ndio tunataka kufanya. Niko na ndugu yangu Jona, tunasaidiana na yeye, na yeah, acha tuendelee na hiyo. Nani huyo? Watoto wanasaidia kusaidia. Tuko na speaker, tumewekanga nyimbo lakini sitaki kuiweka juu ya copyright. Tuna machimi yako huko. Sisi tumepata wasaidizi wa maana sana.
Big one.
A big one, yep. Mama Jimmy uko sawa. So hapa tumesha panda nyasi yote, tumeshatandaza hay. Kwa inaendelea vizuri. Cynthia, nilikwambia nitawanunulia nini mkifanya kazi hivi?
Trampoline.
Trampoline. Mtoto anataka trampoline, nimewaambia. Ambia bado ya kazi nitaenda kuwaletea trampoline. So wanafanya kazi na bidii, wanataka malipo. Si ndio Cynthia? Yeah. Kwanza Cynthia ako na bidii, unajua huyu anapenda kuruka sana. Anapenda trampoline. Sasa acha wafanye kazi, pate malipo yao. So tuko tunaendelea vizuri. Hapa tunaendelea vizuri. Acha niwaonyeshe kidogo. So imebakia tu mahali kidogo tu hapa. Lakini hapa kando kando hii side yote tumeshafanya, huku tumefanya yote. So hiyo iko sawa. Mama Jimmy, umechoka? Uko sawa? Haya, alafu watoto hawa wameomoka. Na chukuako watoto wako tu walihepa, lakini walisaidia tu sana. Sasa wameenda kucheza. So wacha sisi tuendelee na kazi. Sasa kwa sasa sisi tumemaliza. Tumai mtaweza kuona watoto walihepa kitambo, wako wanachezea mahali fulani huko chini, lakini sisi hapa imeendelea vizuri. Kuna mahali chache kama huku, na nafikiri huku kuna mahali penye nyasi haijapandwa, haikutosha, lakini kwa sasa tumemaliza panda nyasi. Sasa ni kungoja mvua, kungoja ianze kumea. So nafikiri kwa sasa ni hivyo. Tumemaliza hiyo kazi vizuri, na sasa niko kwa njia naenda kutafutia watoto trampoline. Watoto wanataka trampoline. Unajua niliwaambia wakifanya kazi vizuri nitawatafutia trampoline. So niko na ndugu yangu Enoch, tunaenda kuitafuta. Kuna mahali nilipata bei mzuri sana, lakini nafaa kwenda kuibomoa kwanza, kuitoanisha tuweke kwa gari ndio turudi nayo nyumbani. So hiyo ndio plan yenye iko. Tuko kwa njia, imebaki 17 minutes hadi ndio tufike huko. So acha tuende, alafu tujaribu kutengeneza tengeneza hiyo trampoline. At least watoto wafurahie. Cindy alifanya kazi, alikuwa anajituma. Mama Jimmy aliniambia ati Cindy alikuwa anakimbia tu, anaenda analeta, anaenda analeta. Hata Jimmy wote tu alikuwa na bidii sana. Kumbe Nikitaka wafanye kazi waambie nitawanunulia trampoline. So lakini ilikuwa mzuri, nashukuru Mungu. Angalau hiyo nyasi inakaa vibaya ukibeba. Ndio uzuri nilienda nikaoga, sasa niko sawa. So acha tufike huko. So sisi tumefika vizuri, ndio hii trampoline tuko tunaifungua, tumeshafungua fungua, kuna vichuma yenye napanda hivi. So sasa tuko tunafungua, ndugu yangu anasaidia, tumefungua sasa, nimekuwa nikifungua hizi, karibu tumemalizia. So ni ile second, lakini tuseme tumeipata kwa pesa mzuri sana, $30. So hiyo inakuja kama ngapi? Sasa sidhani kama inafika shilingi 4,000, na hiyo iko sawa, bado iko condition tu mzuri. Chafu tu ndio matawi imejaa, lakini si mbaya. Sisi tumemaliza kazi yote, trampoline ndio hii imefungwa hapo. Hii ni mambo ambayo inakuanga hapa US, inaitwa Facebook Marketplace. So kuna marketplace ya Facebook penye watu wanapost vitu na wanauza, tuseme sana second hand, saa zingine mpya. Saa zingine unaweza pata kitu ni bei tu yenye inafaa, saa zingine unaweza pata bei ya chini sana. So ukikaa chonjo, saa zingine unaweza pata kitu ambayo mtu anataka tu kuitoke. So kwa mfano hii ilikuwa ya mtu na tuseme angetaka kuitoa kuitupa, hata ingemgharimu pengine aende atupe. So anaweza post bei chini juu ya pengine sijui hali yake ama nini, lakini mara mingi venye najua vitu kama hiyo, saa zingine watoto wanakuwa wakubwa, hawatumii, imewasinya, inakaa hapo, imewachosha maybe. So anaweza weka tu bei ya chini ndio itoke hapo haraka. So kwa sababu hii kitu mpya ingefaa maybe $200 ama zaidi ya $200, na tumeipata kwa $30 Muri, ambayo ni kama 20 something minutes kutoka nyumbani, si mbali. So ni mzuri, tunakuja tunaibomoa, naiweka hapa, tuende nyumbani kuirudisha venye ilikuwa, kuitengeneza, na bado iko tu kwa condition tu mzuri. So mimi nashukuru Mungu, mambo iko sawa. So wacha sisi tuendelee na hii safari yetu ya kufika nyumbani, alafu tuendelee kutengeneza hii trampoline ya watoto, malipo yao ya kazi. So sisi tumefika vizuri, gari ndio hii, na yeah, trampoline vitu zake ndio hizi, ndio ingine. Sasa ni kuanza kutengeneza. Hii ni climbing dome ya watoto, nilikuwa nimeleta siku nyingine, wanaipenda, na trampoline yao kadogo iko pale, lakini sasa tumeleta ile kubwa. So wacha niweke time lapse at least muone venye tutaamusha hii trampoline. Ndio hii. Okay, sisi tumemaliza. Watoto, mefurahi. Baba alisema atawanunulia nini mkisaidia na nyasi? Na hey, trampoline. So, mnataka kujump? Haya, enda mjump. Enda mjump sasa. Gideon, you can go jump too. Enoch, you can jump if you want to. Mara ya kwanza hao kujump kwa trampoline mpya. Ni kubwa mzuri. Need help, Gideon? No?
It's way higher than I thought.
Yeah.
It's way high than I.
Is this better than the other trampoline?
Yeah. Oh, I jumped so high.
Look at the camera, it's above you. Oh.
Tall.
Yeah, it is tall. Hey, watoto, mmependa trampoline yenu? Sawa.
Camera taller.
Mimi nawapenda. Si mnajua baba nawapenda. Si mnajua baba nawapenda?
Yeah. Yeah.
Yeah, hiyo ni mzuri.
Ooh.
So nafikiri kwa video ya leo itaishia hapo, lakini nimeshukuru wote ambao wamewatch. Naomba msubscribe, tunawapenda sana. Bye.